Uzalishaji wa zao la mpunga nyanda za juu kusini unatarajiwa kukuza uchumi wa wakulima na kuongeza pato la mkoa na taifa kutokana na utafiti uliofanywa na wadau mbalimbali kutoka mataifa 17 duniani. Mkurugenzi wa Kituo cha Utafiti wa Kilimo Uyole, Dr. Dennis Tipe, ambaye pia ni mtafiti mwandamizi wa zao la mpunga na ulezi, amesema hayo wakati wa uzinduzi wa mradi wa utafiti wa zao hilo uliofanyika jijini Mbeya na kuwakutanisha wadau mbalimbali katika zao hilo.
Ni namna gani tunaweza tukaboresha uzalishaji wa zao la mpunga kwa maana ya kupata mbegu bora ambayo inaendana na mabadiliko ya tabia nchi yaliyopo sasa hivi, lakini pia ni namna gani tunaweza sasa tukapata mbegu ambayo pia ina uwezo wa kuwa na tija kuliko zile zingine ambazo zimezalishwa katika wakati tofauti tofauti za hapo nyuma. Kwa hiyo katika mradi huu tunaangalia mbele zaidi pia ni namna gani kama unavyojua uzalishaji wa mpunga nchi hii, tuna maeneo makubwa ambayo yanazalisha mpunga lakini bado uzalishaji wake haujafika vile tunavyotaka. Sasa hivi tunatumia hektari zisizo zidi milioni 2 na bado hektari milioni 21 ambayo inafaa kwa uzalishaji wa mpunga hazijaguswa. Kwa hiyo utaona kwamba ni namna gani tunahitaji kuweka nguvu, sio sisi peke yetu, lakini ni nguvu ambayo tutaiweka na wadau mbalimbali ikiwepo International Rice Research Institute. Hii ni shirika la kimataifa la utafiti wa mpunga duniani, lakini kwa kushirikiana pia na Africa Rice. Hawa wote ni wadau katika utafiti wa zao la mpunga. Kwa kupitia hawa wadau tumejikita kuhakikisha kituo chetu cha TARI Uyole kinashirikiana na kuwa na habu hapa nyanda za juu kusini, kwa maana ya kwamba hiyo habu sasa itasaidia ni namna gani wakulima watapata mafunzo, maafisa ugani watapewa mafunzo katika uzalishaji wa zao la mpunga kwa kutumia teknolojia.
Dennis amesema uzalishaji wa zao hilo la mpunga umesaidia kuitambulisha mikoa ya nyanda za juu kusini ikiwemo mkoa wa Mbeya kwa kuzalisha mpunga mzuri, hali inayowavutia wawekezaji kuwekeza katika mkoa huo.
Nyanda za juu kusini mwa Tanzania ndio inakotoka mbegu yenye brand, mchele wenye brand ya nchi hii, wenye chata ya nchi hii. Unapozungumzia mchele wa Tanzania huwezi kusahau kuzungumzia mchele wa Mbeya. Na unapozungumzia brand hiyo imetokana na kiwango kikubwa cha uzalishaji wa mpunga inayotokeana na nyanda za juu kusini. Kama unavyojua asilimia karibia 40 ya mchele wote nchini au uzalishaji unafanyika nyanda za juu kusini. Mbeya tu peke yake inatoa asilimia 24. Kwa hiyo ni wakati mwafaka huu mradi kuja kwetu ili uweze kuongeza tija katika uzalishaji wa zao la mpunga. Na pili, kuhakikisha pia teknolojia tunazozitengeneza sasa hizi za mbegu pamoja na ya uzalishaji ziwafikia wakulima, kwa maana ya kwamba kupitia kwa maafisa ugani pamoja na kupitia katika mashamba darasa ambayo yanawekwa katika maeneo haya, lakini pia katika maonyesho ya kilimo, lakini na kupitia katika media kama tunavyoifanya leo hii hapa.
Josephine Manase ni mkuu wa wilaya ya Kyela amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwajengea skimu ya umwagiliaji kwamba imewasaidia wakulima kwa kiwango kikubwa na kukuza kilimo cha zao la mpunga.
Kyela tumekuwa wanufaika wazuri sana wa huu mradi kwa sababu sehemu ambao walichukua kufanyia sampling ilikuwa ni Kyela. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali, lakini pia sambamba na hilo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea skimu ya umwagiliaji. Sisi Kyela tunalima mpunga, lakini mpunga wetu sisi ulikuwa ni wa kipindi tu ambacho ni cha msimu wa mvua, lakini kwa ujenzi wa skimu hii sasa hivi tunaweza kufanya kilimo cha wakati wote, yani whether mvua ipo au haipo. Kwa hiyo hii kwetu ni jambo heri sana, lakini pia ni jambo ambalo lina manufaa pia kwa wakulima, na wakulima wameipokea hii scheme na hii project kwa mikono miwili. Ukiangalia hapo nyuma kilimo cha mpunga kwenye wilaya yetu kilikuwa ni cha kiwango cha kati, kwa maana ni mpunga tu wa kawaida, bila sio ni zao la biashara, lakini sio kwa kiwango kikubwa kama ambavyo mbegu hii au utafiti hii ilivyokamilika katika wilaya yetu. Kwa hiyo sisi tunaishukuru sana serikali na wakulima wako tayari kwa ajili ya kilimo cha biashara, na tutakwenda kukuza uchumi mkubwa sana kwa wakulima wetu wa wilaya ya Kyela.
Kwa upande wake, mgeni wa heshima, mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera, amesema uwepo wa wageni hao katika mikoa ya nyanda za juu kusini umesaidia kuongeza uzalishaji wa zao la mpunga na hasa katika mkoa wa Mbeya na kuongeza mafanikio kwa nchi ya Tanzania.
Na ajenda ya serikali 1030 ni kuongeza zaidi ya asilimia 10 ya uzalishaji wa zao hili ifikapo mwaka 2030, zao la mpunga. Kwa maana yake ni kwamba hawa walivyofika wanatuletea teknolojia, lakini pia wanakuja kushirikiana kwenye masuala ya facility ili kuongeza uzalishaji wa zao hili la mpunga. Na hii haijamweka nyuma Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, na yeye ameweka zaidi ya bilioni 100 ndani ya mkoa wa Mbeya peke yake kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaongeza uzalishaji wa zao la mpunga. Sisi tunaamini baada ya skimu za umwagiliaji zilizoko Mbarali takribani 10 zinazojengwa na Kyela moja ya Makwale na ukienda Rungwe kuna moja ya Mbaka, maana yake ni kwamba tunakwenda kuzalisha uzalishaji wa mpunga unaenda kuongezeka kuanzia kutoka tani hizo 300,000, 600,000 mpaka milioni 2.5. Haya yanakwenda kuwa mafanikio makubwa kwa nchi yetu.